Like basic education.
Na muungano wa wahudumu wa bodaboda nchini umewahimiza wanachama wake kuepuka kutumika na wanasiasa kuzua vurugu au kujihusisha kwenye maandamano yoyote wakati taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mwenyekiti wa muungano wa bodaboda nchini Kevin Mubadi anasema sekta ya bodaboda inajizatiti kushirikiana na idara ya usalama katika kudumisha amani na usalama. Ameyasema hayo mjini Diani katika kaunti ya Kwale alipokuwa akiwahamasisha wahudumu wa bodaboda kuhusu usalama wa barabarani kwa ushirikiano na idara ya usalama na mashirika mengineyo.
Tuko na bodaboda zaidi ya 5,000 katika hii Ukunda, na wakishirikiana na OCS, OCS atakuwa na maaskari zaidi ya 5,000 katika station yake. So hiyo umoja ndio sisi tunahimiza, na pia tunaomba vijana wa bodaboda wasitumike vibaya wakati huu wa siasa ambazo zinataka kuanza kuelekea 2027, kwa maana wanasiasa wengi wanajua bodaboda ni vulnerable people, ni machine for hire. So tunaambia vijana wetu wasijihusishe na mambo ya kukosa furugu, kufanya maandamano ama kwenda kwa mkutano ya mtu mwingine kuharibu kwa sababu amelipwa pesa kidogo.
Ya kwamba ya kupeana hamasisho ya watu wangu kwamba waache kutumia mihadarati na utumizi mbaya wa barabara. Ishu na vijana wa mapanga tumesaidiana sana na OCS mwenye yupo sasa, na alhamdulillah tunashukuru tumepunguza mahali pazuri.
Ushirikiano wetu ndio itawezesha sisi kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanafanya visa ya wizi wa bodaboda hapa tumewakomesha. Si ni kweli? Tumekuwa na hiyo visa kidogo kidogo tangu nikuje. I think tumekuwa na mbili, chairman can bear witness. Na kwa ushirikiano wenu hizo bodaboda zote tumeweza kuzipata.
Kujadiliana na wao kueleza kwamba lazima pia waweze kuvaa helmet. Kwa sababu tunajua kwamba mara nyingi hizi accidents zikifanyika, jambo la maana sana ukiwa umevaa helmet ni kwamba most of the time ni kwamba unaweza kusurvive hiyo accident. So tumeweza kufanya hiyo, na sio peke yake, pia tulikuwa na masomo.
Muungano.